Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema Iran imefungua njia ya moja kwa moja ya mawasiliano na waasi katika uongozi mpya wa Syria tangu mshirika wake Bashar al-Assad kuondolewa madarakani. Khamenei amesema hayo leo wakati akizungumza na shirika la habari la Reuters katika jaribio la kuzuia njia ya uhasama baina ya nchi. Kusonga mbele kwa nguvu kwa muungano wa wanamgambo unaoongozwa na hayati Tahrir al-Sham, mshirika wa zamani wa Al-Qaeda, kumeonyesha moja ya hatua kubwa za mabadiliko kwa Mashariki ya Kati. Kuanguka kwa Assad kama rais kuliondoa ngome ambayo Iran na Urusi zilikuwa na ushawishi katika ulimwengu wa Kiarabu. Saa chache tu baada ya kuanguka kwa Assad, Irani ilisema inatarajia uhusiano na Damascus kuendelea kulingana na mtazamo wa mbali wa nchi hizo mbili na kutoa wito wa kuanzishwa kwa serikali jumuishi inayowakilisha makundi yote ya jamii ya Syria. Syria yenye uhasama baada ya Assad itawanyima kundi la Lebanon Hezbollah njia yake ya kusambaza ardhi na kuinyima Iran ufikiaji wake mkuu wa Mediterania na Israel. Mmoja wa maafisa wakuu alisema watawala wa kidini wa Iran wanaokabiliwa na kupoteza mshirika muhimu huko Damascus na kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House mwezi Januari wako tayari kuwasiliana na viongozi wapya wa Syria. Taarifa kutoka Reuters imeeleza maafisa wawili wa Iran wamesema Tehran inahofia Trump kutumia kuondolewa kwa Assad kama njia ya kuzidisha shinikizo la kiuchumi na kisiasa kwa Iran ama kulazimisha makubaliano au kuyumbisha Jamhuri ya Kiislamu. Baada ya kuiondoa Marekani katika mapatano ya nyuklia ya Iran mwaka 2015 na mataifa makubwa sita mwaka 2018, Rais wa wakati huo Trump alifuata sera ya shinikizo la juu zaidi ambayo ilisababisha matatizo makubwa ya kiuchumi na kuzidisha kutoridhika kwa umma nchini Iran. Mnamo mwaka 2020, Trump kama rais aliamuru shambulio la ndege isiyo na rubani ambayo ilimuua Qasim Soleiman, kamanda wa kijeshi mwenye nguvu zaidi wa Iran na mpangaji mkuu wa mashambulizi ya nje ya nchi kwa maslahi ya Marekani na yale ya washirika wake. Taarifa ya Reuters imeeleza Iran sasa imesalia na chaguzi mbili tu: kurudi nyuma na kuchora safu ya ulinzi nchini Iraq au kutafuta makubaliano na Trump. Kuanguka kwa Assad kunaondoa kiungo muhimu katika mlolongo wa upinzani wa kikanda wa Iran ambao ulitumika kama njia muhimu ya kupita kwa Tehran kusambaza silaha na kufadhili washirika wake na hasa Hezbollah. Hata hivyo, kwa upande wa wananchi wa Israel wamefurahia kuangushwa kwa Assad ambaye alikuwa mshirika mkuu wa Iran na kundi la wapiganaji wa Hezbollah la Lebanon, huku wakieleza wasiwasi wao juu ya kile kitakachofuata. Israel imesema vikosi vyake viliteka kwa muda eneo la hifadhi ndani ya Syria lililoanzia makubaliano ya mwaka 1974 baada ya wanajeshi wa Syria kuondoka katika machafuko hayo. Katika hatua nyingine, viongozi mbalimbali wa nchi za jirani wameeleza maoni yao juu ya kile kinachoendelea Syria, ambapo waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema jumuiya ya kimataifa imeshangazwa na kasi ya vikosi vya upinzani nchini Syria. Austin amesema hayo wakati wa ziara yake nchini Japan, ambapo amenukuliwa akisema kila mtu katika jumuiya ya kimataifa alishangazwa, kwani walitarajia kuona upinzani mkali kutoka katika vikosi vya Assad, lakini jambo lililotendeka lilikuwa nje ya makadirio. Aidha, kwa upande wake waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amezungumzia hali ya Syria na mabalozi wa Uturuki na kusema anataraji kuona Syria mpya ambayo inaishi kwa amani na majirani zake na iko tayari kusaidia ujenzi wa nchi hiyo. Pia ameongeza Uturuki itafanya kazi kusaidia kuwarejesha salama wakimbizi waliokimbia makazi yao nchini Syria. Kuanguka kwa Assad kunaondoa kiungo muhimu katika mlolongo wa upinzani wa kikanda wa Iran ambao ulitumika kama njia muhimu ya kupita kwa Tehran kusambaza silaha na kufadhili washirika wake na hasa Hezbollah.